Sasa ninakaribisha wazazi. Wazazi karibuni, muwape vijana wenu mkono wa pongezi. Studio walete tafadhali, twende kazi. Twende kazi. Utaratibu ni kwamba sisi tunakwenda, sawa eh? Haya, karibuni hapa, ninawaletea na kiti hapa mketi, karibuni sana. Studio walete tafadhali.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema.
Asante sana studio. Nafahamu tuna tamaduni zetu zinatakiwa kufuatwa hapa. Kwa hiyo baba, nimekuletea vijana wako, karibu sana. Mheshimiwa diwani naye anamnongoneza neno kidogo baba. Mheshimiwa diwani, asante sana. Baba, karibu sana.
Nyira mweno nyira mwana. Mwanangu Leonard na mwenzio, karibuni sana kwenye jumuiya ya wanandoa. Kwa hiyo kutokana na sakramenti takatifu uliyoipata leo, nakupongeza sana na nakutakia kila la heri katika maisha yako ya ndoa. Hivyo wewe sasa umekuwa ni baba ndani ya familia. Umekuwa ni baba ndani ya familia. Kwa hiyo kutokana na hiyo inabidi usimame imara ndani ya mji wako, kwa sababu wewe sasa ni baba ndani ya familia. Kwa hiyo kutokana na hiyo inabidi shika hapo kidogo. Simama mbele. Simama. Huwa koti. Leonard, kama wewe kama baba mwenye nyumba ndani ya mji wako, unapokuwa na mke tayari, na maana wewe ni baba mwenye familia tayari, umeshakuwa ni mtu mzima tayari. Hivyo katika Mila na desturi, wewe kama ni mtu mzima inabidi shughuli zote unapoenda kuzungumza na wenzio, kutoa nasaha kwa vijana au nini, mida ya jioni unavaa kanzu, wanajua walikuwa kwa mzee. Hivyo usimamie familia yako, na hapa huu ni mkuki wa kulinda familia yako, ni silaha ndani ya nyumba yako ambayo itakusaidia kulinda familia yako. Kwa hiyo uwe imara ndani ya familia yako. Hiyo ndio zawadi.
Mama amba miungu nena ya shuri yange Mungu weka ya shuri yange. Eliza, karibu sana mwanangu. Karibu sana. Mimi nakuzawadia zawadi hii. Utakuwa unajifunga wakati ukiwa unapika jikoni. Akina mama huwa wanajifunga kitenge halafu unaingia jikoni unapika, unampikia mmeo. Kwa hiyo karibu sana.
Kwa hiyo Leonard, kuimarika ndani ya mji wako, familia imeona kuzawadia ng'ombe mmoja, ng'ombe jike mmoja ambaye utamkuta kijijini, yuko kijijini. Kwa hiyo wewe umepewa ng'ombe mmoja wa kike jike.
Makofi na vigeregere. Bwana harusi amezawadiwa mifugo, ng'ombe jike. Safi kabisa ndugu yangu, mambo mazuri. Watu wameutuma, wengine kwenye NMB, wengine ndio hivyo wamekupa ng'ombe. Jamani, meza kuu hapa tunaomba tumalizie. Kuna mashangazi, baba wakubwa, wadogo, hakuna aliyebakia. Nataka kuwatoa maharusi hapa niwarudishe kule mbele. Meza kuu tumekamilisha tayari eh? Asante. Piga makofi na vigeregere tafadhali. Haya, twendeni turudi, twende turudi. Studio warudishe. Bwana na bibi harusi karibuni hapa mbele sasa. Karibuni tuendelee. Wakwe karibuni, tutoe mkono wa pongezi.